Najaribu kutafakari matendo ya kikatili na kishenzi kabisa yanayofanywa na mtawala wa Tanzania dhidi ya wale wanaokosoa utendaji wa serikali yake, kisha sipati jibu kabisa. Najiuliza, unavoteka na kuua na kuumiza wale wanaokukosoa, lengo lako linakuwa lipi haswa? Yaani unalenga kufanikisha nini haswa? Kama mtawala wa Tanzania anadhani kwa kuwa oppressive kiasi hiki basi atafanikiwa kunyamazisha Watanzania wote na kuendelea kuwakandamiza, I'm sorry to say they are very wrong. Wamejidanganya sana katika hili, sana katika hili, sana. You see, uhalisia upo hivi. Watanzania kama sio leo ni kesho wataamka na kudili na wale wanaoumiza squarely. Hiyo ni fact. Ni swala la muda tu. Ni swala la muda tu. Ni swala la muda tu. Kwamba unadhani Watanzania wataendelea kuvumilia mateso haya kila siku, mateso ya kimfumo yanayotengenezwa makusudi kabisa na watu wachache, kwa sababu wamekuwa wabinafsi, kwa sababu hawajali kesho ya taifa letu, kwa sababu wanachowaza wao ni familia zao na matumbo yao na matumbo ya marafiki zao, kwa sababu wanachowaza wao ni power tu, kwamba Watanzania wataendelea kuvumilia hii hali for years. Tunajidanganya sana. Ni swala la muda tu. Hii wanaita ticking bomb. Ni swala la muda, ni swala la muda tu. Ni swala la muda tu. Na kadiri mtawala wa Tanzania anavyoendelea kuwa oppressive, kadiri mtawala wa Tanzania anavyoendelea kutumia mabavu kuumiza watu, ndivyo anavyoiwahisha siku hiyo. Kwa maneno Mwalimu Nyerere, ole wake yule anayeiharakisha siku hiyo. You see, niliwahi kusoma kitabu cha shekhe mmoja aliyeishi Iran miaka ya 1012 mpaka 1092. Anaitwa Nizam al-Mulk. Aliandika kitabu kimoja kizuri sana kinaitwa The Book of Rulers or The Book of Rules or The Book of Government and Kings, kama sikosei. Nizam al-Mulk anasema hivi: taifa linaweza kuendelea kuexist bila kuwa na dini, lakini taifa lolote lililojaa oppression, that nation cannot endure. Kamwe haliwezi kuendure. Ipo siku tu wale wanaoumizwa, wale wanaokandamizwa, wale wanaonyanyaswa, wale wanaoshindiliwa kwenye shimo la mateso makubwa ya umaskini, ipo siku wataona kifo ni bora kuliko kuendelea kuvumilia hayo mateso. Mwalimu Nyerere anasema ole wao wale wanaoiharakisha siku hiyo. Na kadiri mnavyoumiza watu, kadiri mnavyoteka watu, kadiri mnavyopoteza watoto wa Watanzania wengine kwa sababu tu wametoa maoni, kwa sababu tu wameililia hii hali, kwa sababu tu wamesema kuna washenzi wachache wanaoendekeza ubinafsi unaoumiza mamilioni ya watu, kadiri mnavyoendelea kupersecute hawa watu ndivyo mnavyoiwaisha hiyo siku. Ole wenu nyie mnaoiharakisha hii siku. Nizam al-Mulk anasema oppression, any oppressive nation cannot endure. Ni swala la muda tu. Ipo siku, ipo siku, ipo siku, ipo siku. Historia imeshatufundisha mengi sana, imetuonyesha kwenye nchi tofauti tofauti kwamba ipo siku wananchi watachoka na kusema enough is enough. Ipo siku wananchi watachoka na kusema enough is enough. And they are taking count now. Yes, the very people you're persecuting right now are taking count. Wanaendelea kukusanya listi ya majina ya watu unaowaumiza tu kila siku. Wanaendelea kukusanya taarifa za ukatili unaofanya kila siku.
Wanaendelea kujipa moyo kwamba kesho utabadilika, kesho utabadilika, kesho utabadilika. Ipo siku watasema we have had it. Enough is enough. Well, sasa hivi tunaonekana kama vile ni futuristic, kwamba tunaongea mambo ya kusadikika, kamwe hayawezi kutokea Tanzania. In fact, kuna wengine wanajenga hoja kabisa kwamba hayo ni mambo ya kwenye vitabu bwana. Hayatokei Tanzania. Tanzania ni nchi tofauti, sio kama Tunisia, sio kama Misri, sio kama Yemen, sio kama Sri Lanka, sio kama Bangladesh. Ipo siku mtatamani mngefanya tofauti. Na wale ambao mnatetea ushenzi unaofanywa na dola, wale ambao mnatetea ukatili unaofanywa na dola, wale ambao kila ukatili unapofanywa na dola kazi yenu ni kusimama na kutetea, azifu ni kitu cha maana sana, azifu kwamba vile ni kama vile mnatetea jambo la maana sana. Watu wanauawa, watu wanatekwa, watu wanapotezwa, watu wanaumizwa, nyie mnatetea huku mkijidanganya kwamba eti ni mtazamo tu. Ipo siku raia wataanza na nyie huku mtaani. Ipo siku, ipo siku, ipo siku raia wataanza kukamata mmoja baada ya mwingine huku mtaani. Ipo siku raia wataanza kuminya mmoja baada ya mwingine huku mtaani, na watawajengea hoja kwamba ni mtazamo tu. Ole wenu ninyi mnaoiharakisha siku hiyo. Ole wenu ninyi mnaoiharakisha siku hiyo. Nilisoma kitabu kingine maarufu sana cha falsafa kimeandikwa na Niccolo Machiavelli. Machiavelli ni moja kati ya wanafalsafa ambao walikuwa kwa namna moja unaweza kusema walikuwa wana endorse brutality, oppression ya viongozi. Ukisoma kitabu chake kama kile cha The Prince, unaona anamshauri Prince, anamwambia when you hit it, hit it hard. Tumia mabavu kutengeneza discipline. Machiavelli alikuwa anamshauri Prince hivyo. Lakini kuna mahali alimwambia Prince kwamba ukitaka peace na umma, kamwe usiwanyang'anye mali zao, usiwanyang'anye wake zao, usiwanyang'anye haki zao. Kamwe usifanye hivyo. The moment you do that, you are doomed. Machiavelli yule yule alikuwa anamwambia Prince, tumia mabavu kuestablish discipline, onyesha kwamba una uwezo. When you hit it, hit it hard. Alimuona Prince akamwambia, kamwe usinyang'anye haki ya wale unaowaongoza. Kamwe usijaribu kukwapua mali za wale ambao unawaongoza. Kamwe usijaribu kusababisha maumivu kwa wale unaowaongoza. The moment you do that, you are doomed. You are doomed. Now ipo hivi, umma wa Watanzania hautasimama na kudili na mtawala eti kwa sababu Tundu Lissu alisema, au eti kwa sababu Soka alisema, au eti kwa sababu Polepole alisema, au eti kwa sababu Chaula alisema, au eti kwa sababu Mzee Kibao alisema, au eti kwa sababu Mtanzania yeyote yule alisimama akasema. No! Huku ni kujidanganya kwamba umma wa Tanzania utasimama na kurevolt na kusema enough is enough eti kwa sababu kuna mtu mmoja mmoja alisema. No, no, no. Unajidanganya mheshimiwa. Umma wa Tanzania utasimama na kudili na wewe squarely kwa sababu ya ushenzi unaoufanyia, na ni swala la muda tu. Be warned, ni swala la muda tu. Endelea kufurahia ukatili. Wanasemaga mwanzo wa ngoma ni lele. Bye bye. Kinachoendelea Tanzania sasa hivi sio siasa. Sio siasa hata kidogo. Kama kwa namna yoyote ile unaona kinachoendelea Tanzania ni siasa, basi kuna tatizo katika tafsiri yako ya siasa. Kuna uwezekano umetengenezewa intersubjective truth fulani iliyodistort tafsiri ya siasa na kukupa tafsiri mpya ya siasa. Siasa ni nini? Na watu wanapokuwa na mijadala ya kisiasa Wana behave vipi? Siasa ni itikadi, ni ideolojia, ni mitazamo tofauti ya namna ya kuendesha mambo. Mnajadili siasa pale ambapo hawa wana approach hii ya uchumi na wanaamini kabisa approach hii ndio itakayoleta maendeleo kwa taifa, lakini wale wengine wanasema hapana, approach hii ya uchumi ndio yenye manufaa zaidi, na kila mmoja anatoa sababu zake, na yule mwenye sababu za msingi anapata nafasi. Hapo mnajadili siasa. Mnajadili siasa pale ambapo mnaweza kukaa na kudebate kuhusu vipaumbele. Yapi ni masuala ya msingi yanayopaswa kupewa kipaumbele katika taifa na yapi hayapaswi kupewa kipaumbele katika taifa. Yapi ambayo yana deserve uwekezaji wa hali ya juu kwa wakati huu na yapi ambayo yanaweza kusubiri. Hapo mnajadili siasa. Ikifikia mahali kundi hili linauza manifesto fulani kwa umma na kusema kwamba sisi tukiwa mkitupa nafasi tutafanya hili, tutafanya hili, tutafanya hili, na wengine wakasema sisi mkitupa nafasi tutafanya A, B, C, D, E. Wakashindana kwa hoja, wakashindana kukosoa manifesto zao, mwananchi akapata nafasi ya kuwasikiliza na mwisho akasema I say, nadhani hii approach ya kiuchumi ni bora kuliko approach hii ya kiuchumi, na mkubali huyu kwa approach yake ya sera ya kimataifa kuliko huyu, nadhani huyu ana hoja zaidi kuliko, na kadhalika. Hapo mnajadili siasa. Lakini ikishafikia hatua ambayo mnajadili watu kuuawa, mnajadili watu kutekwa, mnajadili watu kupotezwa, mnajadili watu kukwapua pesa za umma, mnajadili watu kufanya maamuzi ya kipumbavu yanayoumiza mamilioni ya watu, you are no longer discussing politics. Ikishafikia mahali mna curtail freedom ya mtu kutoa maoni yake, that's no longer politics. Hapo tunaingilia haki ya mtu ya kuishi. Ikishafikia hatua mtu hana uwezo wa kutoa maoni kwa hofu kwamba atakamatwa, atafungwa, atazibwa mdomo, atapotezwa, atauawa, we are no longer discussing politics. That is not politics. Hapo mmesha trespass, mmeingia kwenye basic human rights. Na mnapofikia kwenye basic human rights, hakuna tena swala la mtazamo. Inapofikia hatua ambapo mmoja anakamatwa, anakuwa persecuted kwa sababu tu alitoa maoni fulani, hapo hakuna tena swala la mtazamo. Hapo ni swala la uhai wa mtu, ni swala la haki za kibinadamu za asili za mtu. Ikishafikia hatua mtu mmoja au kundi moja linajiona lina uhalali wa kuondoa uhai wa wengine, that's no longer politics. We are not discussing politics anymore. Hapo tunazungumza ushenzi, ukatili, uhuni, uuaji. Tunazungumza masuala ambayo ni kinyume kabisa na ubinadamu. Inapofikia stage hiyo, hakuna compromise. Hakuna kusema kwamba sisi hatuzungumzi hili kwa sababu sio mtazamo wetu, kwa sababu aliendana na itikadi yetu. No, hakuna itikadi ambayo inaona mtu ni kama mbwa tu, anaweza kauliwa muda wote au anaweza kaumizwa muda wote. No. And kama upo katika chama ambacho kina imani ya aina hiyo, chama ambacho kinaamini kwamba kuua mtu ni siasa, chama ambacho kinaamini kwamba kuumiza watu ni siasa, that's not a political party. Hicho ni chama cha washenzi, cha wakatili. Hilo ni genge la washenzi waliovaa koti la chama cha siasa. Tumefika mahali ambapo tumekawaidisha sana kiasi kwamba watu wanafanyiwa ukatili wa hali ya juu, and then sisi tunajadili kama vile tumeangalia movie tu, jambo likaisha. Tunashabikia as if ni mechi ya Simba na Yanga, kwamba ni washabiki wa Yanga wanafurahia kwamba washabiki wa Simba wanaumia, au ni washabiki wa Simba wanafurahia kwamba Yanga amepoteza. No, we're talking about human beings here. Tunazungumza kuhusu watu, binadamu wenye mifupa, ngozi, nyama, damu, ambao wanapotezwa, kesho hawaonekani tena. Tunavyozungumza hivi, Mdude Nyagali hayupo kabisa, ni mwaka mzima sasa hivi soka hayupo. This is not politics.